Ndani ya jamii zetu yakoje na watoto wetu? Baba unaamka saa 10 usiku kwenda kwenye kibarua, mama anaamka saa 11, tunarudi saa 6 watoto wamelala. Wanakutwa na madhila gani? Nani anayeongea nao? Tunatenga siku ngapi kwa wiki, kwa mwezi kuongea na watoto wetu, tujue yanayowasibu. Watoto wanapata hasira, hawajui wa kumwambia. Niliona mmoja akajinyonga, kakosa gauni la Krismasi. Sasa kama gauni la Krismasi ni shughuli huko lilikotokea hilo tukio, watoto wanaelewa uwezo wa mzazi? Au mzazi wanamwona tu anajivinjari kule, anaburudika burudika, alafu hajali hawa. Tunawajengaje watoto wetu kwenye saikolojia ya kwamba maisha yetu ni haya, tutafanya hivi? Wanasema wanasayansi, mtoto umleavyo kwenye kipindi chake cha umri wa miaka 0 mpaka miaka 5 na maximum miaka 8 ni kipindi unaposimika ubongo wake uweze kukuamini wewe na kukusikiliza wewe, kwa sababu ubongo unakuwa umekuwa kwa 90%. Ukija kupambana na mtoto ameshafika miaka 12, 13, huku nyuma hukuwekeza, anaingiziwa vitu na ulimwengu tofauti na mwelekeo wako wewe, wala hata kusikiliza. Kwa hiyo ninaomba tuwekeze kwenye malezi na makuzi. Neno nilitumia bond. Tuna bondi vipi na watoto? Akikerwa sana atakwambia, mabaya na mazuri utamwambia. Tunaenda nao misikitini, tunaenda nao makanisani lini? Wakirudi nyumbani tunasali nao. Haya ni mambo ya malezi na makuzi. Wako watoto ambao wana tabia ngumu na wako watoto ambao wamezaliwa wana shida ya afya ya akili. Unapoona changamoto kama hizo, mtoto akusikilizi, akuelewi, mtoto ni mtukutu, unarudi sasa kwenda kutafuta huduma za kitaalamu kupitia maafisa ustawi wa jamii. Namba tumezitoa, ofisi zao ziko huko. Bwana mimi amenichosha, anafanana na mama yake na bibi yake na babu yake na shangazi yake, ondoka kwangu. Unamfukuza. Unamfukuza aende wapi? Yule ana vitu anatakiwa asaidiwe. Tuna mashule ya marekebisho ya tabia za watoto, tuna mahabusu za watoto ambazo sio kwamba tunakwenda kuwafunga, tunawafunga kifungo cha mafunzo na malezi na makuzi. Wanatoka wazuri kabisa, wanasimulia vitu kule ndani mpaka unashangaa, una baba ni naye, una mama ni naye, asikilizwi. Kwa hiyo anatengeneza kitu cha yeye mwenyewe kujilea kwa akili zake zinavyomtuma. Hili ni swala la malezi na makuzi. Ninaomba kipindi hiki cha pili cha serikali ya awamu ya 6 tulivalie njuga, kila mzazi aweze kujua dalili ambazo sio za ustawi za mtoto wake na kutoa taarifa ili tumsaidie kitaalamu kama hatua alizozichukua imeshindikana. Mayala Daily News, target ifikapo 2050 Watanzania wangapi? Swali zuri sana. Target yetu ni ya ujumla, watu wote wanaoendelea kuzaliwa wanafikisha miaka 18 na kuendelea, wamekuwa watu wazima, wanaingia kwenye biashara ndogo ndogo, wanapaswa kusajiliwa. Wakisajiliwa, biashara zao zile zinafanywa tathmini, ina mwelekeo mzuri, anapata mkopo, mtaji, anasonga mbele. Huyu amesajiliwa, mwelekeo wake sio mzuri, anapata mafunzo, anapata weledi, anafikia vigezo, anapewa mtaji, anaendelea. Kwa hiyo ni programu ya maisha ya Watanzania. Na nimshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alivyoona ukubwa wa tatizo hili, akaona kwamba aanzishe wizara ya vijana moja kwa moja iwe pale. Kazi yake ni kuangalia hatima ya kijana. Ukishafika ujana, anafikaje, anatokaje, anaendelea kuwa mtu mzima. Kwa hiyo target ni target ya taifa la wote wanaoitwa vijana, sio kwamba itakufa, bali inaendelea kuboreshwa. Skills za walengwa ambao wako kwenye biashara, na tuna program za mafunzo. Kwa mfano sisi kwenye program yetu walipata tenda NMB. Hasa NMB wanapokwenda kule kwa vijana site kufanya tathmini na kuona kwamba huyu amesajiliwa, anaomba mkopo, hali ikoje, anakosa nini, na mafunzo yanatokea huko huko chini ya afisa maendeleo ya jamii pamoja na maafisa wengine biashara na tehama, ili vigezo viweze kutimia. Lakini programu ya 10% inayotolewa na halmashauri kutoka mapato ya ndani ndio kabisa, kwa mujibu wa sheria lazima ufikishe vile vigezo kupitia mafunzo kabisa ya wiki kadhaa ili uweze kupewa cheti cha kufuzu kwenda kupata mkopo. Kwa hiyo tunaenda tunaboresha hizi program. Lengo ni kwamba mitaji isiwe unatafuta kama vile unatafuta nyau mweusi usiku wa manane, huwezi kumuona.
Iwe ni kitu kinachojulikana, kinafahamika na miongozo yao ipo, watu wanafikia kule, wanashindwa wao kutokana na vigezo na wanapewa muda wa kuvifikia vile vigezo. 60% ya wakulima nchi hii tunawafikiaje na kuwapa mafundisho? Ndiyo hayo mambo tunayosema. Tuna majukwaa mbalimbali yanayotoa wito watu waingie kwenye vikundi. Vikundi manake ni safari ya kwanza kujengwa kufikia lile kusudi ulilolifikia. Ni rahisi kumwambia mtu nenda pale kachukue mkopo, lakini akirudi anakuja kufanya nini na ule mkopo? Haelewi. Haelewi masoko yako wapi, haelewi ubora wa biashara anaoifanya ukoje, ili atambulike kwenye masoko, haelewi anahitaji nini. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania, tunaposema tuna vikundi au tuna majukwaa fulani fulani ya maendeleo, tupate muda twende. Na sasa kwa msaada wa kidigitali tunaenda kuyaweka haya majukwaa kwenye digital platforms. Tunataka kwanza utajiri wa kwanza uwe ni taarifa ulizonazo wewe zikuwezeshe kutoka kwenye hatua hiyo. Unapokwama kwenye hatua hiyo, tunataka bahari ya mtandao wa mawasiliano uwe unayo, utuambie umekwama wapi. Na ndio maana mimi kwenye Instagram yangu hapa na mitandao yangu ya kijamii, mtu anakuja na story ndefu, naambia sitaki story, wewe niambie ulikuwa wapi, umeishia wapi, mimi nianzie ulipoishia. Wote wanakimbia. Sasa nabaki na story, sina ule uhalisia. Kwa sababu ukitupa ule uhalisia, sisi tumeunganishwa na watu wote huko chini. Naomba faili la huyu alikuja lini. Kwa hiyo wananchi, nawaomba sana tuje kwenye majukwaa ya elimu tupate elimu, ikiwemo hawa ndugu zetu wakulima. Tuna BBT zinafanya kazi kule, lakini tuna majukwaa mbalimbali ya vikundi vya kilimo kule. Na lengo ni nini? Wakiwa kwenye hayo vikundi vyao wakapata hizo taarifa, unaweza ukajua kwamba vikundi 20, 30 vinaweza kuunga SACCOS. Lakini benki gani ya kilimo ipo, ina fursa gani, wanakuwa wanajua. Mwisho wa siku ile benki inakuja kukaa nao sasa, yanaanza yale mafunzo ya kiufundi. Sasa tuna watu wengi wako nje ya mfumo, hata wa kuwafikia tu hawako kwenye vikundi. Sasa utamfikia Mtanzania moja moja, utaweza? Ndugu wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, angependa kwamba tuwe kwenye zile forums ambazo ni rahisi kuwafikishia elimu, ili ukishapata elimu tunapanga mikakati ya kwenda mbele pamoja. Na hili kwa wizara hii inayoisimamia tunalifanya vema kwenye jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi. Teknolojia, digital gap, digital inclusion, government kuenhance, tunafanyaje? Utakumbuka kwenye sekta ya elimu tuna zile shule za kisayansi za masomo ya sayansi STEM zinajengwa na nyingine zimekamilika kwenye mikoa yote 26. Lengo ni kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanachukua masomo ya sayansi na huko ndio wanakutana na mbinu hizi za ulimwengu wa kidigitali katika kuwatoa kwenye fikra za kale kuja kwenye fikra mpya za kuufikia ulimwengu huu wa kidigitali. Lakini wananchi kama wananchi wengine ambao sio sasa wanafunzi sasa hivi, haya majukwaa haya tunayoyaanzisha ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, mojawapo ya component ni hayo masuala ya kidigitali. Tulikuwa na majumba ya maendeleo hapo zamani za kale, majumba ya maendeleo ya wanawake, maeneo kabisa makubwa, lakini kadri tulivyokwenda yalipoteza matumizi yake. Tunakwenda kuyarudisha ili pale iwe ni center za mafunzo kwa wale wanawake wote wanaotaka kujifunza ujasiriamali, kwamba huwezi kuwa mjasiriamali hata hujui tu nchi jirani pale viazi unavyovilima vinachukuliwa kwa kilo ngapi. Lazima waingie huko. Kwa hiyo program mojawapo tutakayoifanya kwenye wizara hiyo ni hii, majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi ndio, lakini anawezeshwa nini? Ni pamoja na digital element, waweze kujua kwamba kwenye jukwaa pale nikienda kwenye ile center kuna kompyuta kabisa pale ipo. Nikitaka kuangalia mahindi ninayoyalima nchi jirani yanauzwaje, niingie kwenye mtandao wa wizara gani, niunganishwe, au mimi mwenyewe moja kwa moja niunganishwe, niyajue yale masoko. Kwa hiyo tutakuwa na maafisa biashara wako pale, maafisa kilimo, maafisa mifugo, maafisa wote madini kwenye hili jukwaa, kwa sababu ni ajenda ya sekta. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumewakomboa wanawake, sio tu kwenye kupata taarifa, na wao wenyewe kujipatia taarifa nyakati zote za mienendo ya biashara yao. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kaza kazawa, kasi zaidi, karibu zaidi na wananchi. Makofi tafadhali. Kuna maswali au nimemaliza?
Nimeupiga mwingi sijaupiga? Kuna mtu aongeze hapo atakuja kuharibu.
Aongeze.
Kazi na utu.
Tunasonga mbele.
Mkurugenzi, mwongozi.
Naomba anayekuja kuongeza majibu, karibu. Au mlikuwa na maswali mengine? Aha. Basi ngoja katibu mkuu aongeze, atoe majibu, alafu tutapokea maswali mengine kwa watu wawili zaidi.
Asante Mheshimiwa Waziri. Kazi kazawa. Kaza kazawa.
Zaidi, karibu zaidi na wananchi.
Sasa nitaongeza mambo machache. Labda nianze ndio la mwisho la digital gap. Nadhani kwa Bwana Ali alisema kwamba tunafanya nini kama serikali kuziba ile gap au iliyopo kwenye ujuzi wa teknolojia. Moja, Mheshimiwa Waziri amesema hapa, Wizara yetu ya Elimu inafanya kazi kubwa sana, amefanya maboresho ya mitaala na swala la taaluma za TEHAMA ICT ni mojawapo ya taaluma ambazo zinatolewa na zinatiliwa mkazo. Lakini pia wizara yetu inahusika na masuala ya teknolojia hii za TEHAMA, na yenyewe ina jitihada mbalimbali na jitihada hizi ni pamoja ni zile ambazo zinachukuliwa na tume ya TEHAMA. Lakini kwa maana ya wizara yetu jitihada kadhaa tunazifanya. Mheshimiwa Waziri alizungumza hapa, tuna vyuo 8 vya maendeleo ya jamii. Vyuo vyote hivi vimeanzisha kitu ambacho tunaita Digital Innovation Hub. Vyuo vyetu hivi vimeanzisha hizo Digital Innovation Hub, tuseme vituo vya ubunifu vya kidijitali. Na vituo hivi vya ubunifu vya kidijitali, mwananchi yeyote anaweza akaenda pale. Ukienda pale utapewa nafasi, chumba kama hichi hapa, lakini umepewa mambo yote ambayo unayahitaji, kama ni kompyuta, kama ni chochote kile, na chai na kahawa, ukae pale utulie, lakini utapewa pia na mtu wa kukusimamia ili uweze kuchakata mawazo yako kidijitali na kuweza kufikia jambo ambalo unataka kulifanya. Lakini sio tu vyuo vyetu vya maendeleo ya jamii, pamoja na taasisi zetu. Tunazo taasisi mbili, taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru na taasisi ya ustawi wa jamii Kijitonyama, na vyenyewe pia vinao vituo hivyo kidijitali, na moja ya kazi zao ni kuhakikisha kwamba basi vinajenga uwezo wa kidijitali kwa wananchi wetu. Lakini pia mnajua tuna mashirika, sina ratibu mashirika yasiyo ya kiserikali, Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa. Tuna mashirika kama 476 hivi ambayo yanafanya kazi kubwa sana kujenga uwezo wa wananchi katika kuwajengea weledi, lakini kwa maana ya skills kama muuliza swali alivyosema, ili waweze kuajirika lakini waweze kufanya kazi zao vizuri zaidi. Lakini pia katika kazi hizi moja ni maeneo ya TEHAMA, maeneo ya ICT, wanawajengea uwezo wananchi katika taaluma au skills mbalimbali za kidijitali. Kwa hiyo hilo labda nizungumzie hivyo, lakini nitaka niongezee pia kuhusu swala la maadili, kwa maana ya momonyoko, masuala ya momonyoko wa maadili yanayofanywa na mashirika yasiyo ya kiserikali. Amezungumza vizuri Mheshimiwa Waziri. Mashirika yasiyo ya kiserikali ni kama mtu, kisheria ni mtu anaweza kashtakiwa mwenyewe. Kama ambavyo wewe ukifanya kosa unashtakiwa, kama ambavyo makampuni pia akifanya kosa anashtakiwa. Tuna takriban mashirika yasiyo ya kiserikali 10,000. Mengi yanafanya kazi vizuri sana. Lakini kama ambavyo tulivyo sisi, wapo ambao pia wanafanya mambo isivyo. Kwa hiyo